Wananchi wa mtaa wa Nyaruhama, wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza, wamewaomba wadau kujitokeza ili kujenga ofisi ya mtaa kutokana na changamoto ya kutokuwa na ofisi zaidi ya miaka 20 na kusababisha kutopata huduma kwa wakati. Baadhi ya wakazi wa mtaa huo wamesema kwa miaka mingi wamekuwa wakipata changamoto ambayo imekuwa ikichangia kutopata huduma kwa wakati. Hivyo wamemshukuru mwenyekiti wa mtaa huo kwa jitihada zake za kutafuta wadau mbalimbali kwa ajili ya kuchangia ujenzi wa ofisi, huku wakiiomba serikali kuwaunga mkono kwa jitihada hizo.
Mimi kwa kweli niko pamoja kuungana na hawa ndugu zetu ambapo wamekuja kututembelea eneo hili. Ina maana kwamba wamekuja kuongeza maendeleo katika mtaa. Kwanza nawashukuru sana ndugu zangu hao waliokuja kututembelea mtaa wetu wa Nyaruhama. Maana cha kwanza unakiona hiki, ina maana wametuletea matofali kwa kutuboreshea kwamba tuendelee kuinuka sio kushuka. Haya ni maendeleo katika Nzengo mtaa wa Nyaruhama. Kwanza mimi nawapigia makofi sana na ninawashukuru. Basi Mungu awasaidie na kazi iendelee kama Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia anasema Suluhu, kazi iendelee. Na wasikate moyo, walete matofali na mabati na mbao zije hapa, sawa, kwa msaada wao.
Pambana mpaka kufikia hatua hii. Ni miaka mingi tangu kuwa Nyaruhama haikuwa na ofisi rasmi. Popote pale tulikuwa tunaenda kupata huduma, unampigia simu mwenyekiti, unapata mawasiliano popote alipo, anakupa huduma. Ila mara nyingi walikuwa wanatumia vyumba vya kukodi. Lakini kwa sasa tunashukuru sana sana, tunaendelea kuwapongeza, nasi wanajamii, wanamtaa wa Nyaruhama tuendelee kuwashika mkono na kuwapongeza, tusibeze maendeleo hayajileti, yanasababishwa. Changamoto iliyopo mpaka sasa hivi kwa mtaa wetu wa Nyaruhama, hatuna ofisi. Ukihitaji huduma unamtafuta mwenyekiti kwa njia ya simu, anakwenda kukupa huduma popote tu. Hatujawa na ofisi rasmi mpaka itakapokamilika ofisi yetu. Tunashukuru na kuwapongeza wadau wanaoendelea kutushika mkono wanamtaa wa Nyaruhama ili tuweze kukamilisha ofisi yetu. Tunashukuru kwa kutupatia tofali, tunashukuru kwa kutupatia simenti, mawe, mchanga, kokoto. Ninaendelea kuwaomba wadau na serikali yetu pia ituone tutakapofikia hata level ya kupaua. Tunaomba serikali muendelee kutushika mkono pamoja na wadau mbalimbali, hata kama ni mwenyekiti jirani, kama atawiwa, kama ni diwani, kama ni mbunge atakayewiwa, tunamkaribisha kwa kweli.
Kwa kifupi ni kwamba niko katika ofisi ya serikali ya mtaa ambayo nahamasisha na napigana ili mwisho wa siku ofisi ya serikali ya mtaa iweze kuanza kufanya kazi. Ukweli ni kwamba changamoto ambazo ziko mtaani kwangu ni kukosekana kwa ofisi ya serikali ya mtaa. Nafanyia shughuli zangu sehemu ambayo sio sahihi, napambana, najaribu kutafuta wadau, napewa sapoti na viongozi wangu wa kata kupitia Chama cha Mapinduzi, lakini mheshimiwa diwani vile vile ananisapoti kiasi kikubwa. Lakini leo hii nilipita pita kwa wadau kuomba msaada, lakini mwisho wa siku wameniitika na wameweza kunisaidia. Wadau kutoka taasisi ya TIA wamenifadhili tofali 900, tofali ambazo na imani kwa kazi iliyoanza na stage niliyofikia nitafikia wakati wa kufunga lenta. Bimaana kazi hiyo ya matofali 900 itafika mpaka kwenye ufungaji wa lenta. Kwa hiyo naweza tu kusema kwamba naomba wadau ambao wanajisikia kusaidia jamii, kusaidia ofisi kama hizi za serikali za mitaa, waje tena watoe sapoti zao ili tuweze labda kumalizia kufunga lenta, vile vile na kupiga bati, hatimaye tuje tuweke milango na tuweke furniture mle ndani na kazi iendelee. Ofisi ninayoitumia mpaka sasa hivi ni ofisi ambayo hata mimi mwenyewe kama mwananchi, kama mdau, sehemu ambayo nafanyia shughuli zangu mimi ndio na masuala ya kiofisi nayafanyia pale. Kwa hiyo shughuli sio kwamba kwa sababu ofisi ya serikali ya
Margaret Mwamaso ambaye ni afisa masoko kutoka TIA IA, amesema chuo kimekuwa na utaratibu wa kuiunga mkono serikali katika kutatua changamoto mbalimbali za kijamii, hivyo wametoa tofali kwa ajili ya kuwarahisishia huduma wananchi, huku wakitoa wito kwa taasisi nyingine kuendelea kujitoa kwa ajili ya jamii.
Tumefika, lengo kuu ni kuhakikisha kwamba serikali yetu ya awamu ya sita ipo kwa ajili ya kuihudumia jamii, na kwa kuwa ipo kwa ajili ya kuihudumia jamii kwa kupitia taasisi ama vikundi mbalimbali, kama ambavyo tumekuja taasisi ya uhasibu kampasi ya Mwanza, tumekuja kutoa kama fadhila kwa ajili ya serikali ya mitaa, ujenzi unaoendelea hapa. Kama mnavyoona, hili jengo lipo hapa kwa ajili ya kuihudumia jamii inayotuzunguka. Kwa hii huduma ni ya muhimu sana kwa kila mtu aliyeko mahali hapa. Hivyo basi, kila mmoja wetu kama ni chama, shirika, kampuni, tunaweza tukafika hapa kwa ajili ya kutoa hii support kwa chochote ulicho nacho, usikidharau. Kama leo tumeweza kutoa tofali, wanaendelea na ujenzi. Hii project ni ya muda, inahitaji ili iweze kwenda mbele, inahitaji fungu, inahitaji pesa, inahitaji vifaa, inahitaji hata maarifa. Hivyo kila mwananchi, kila mzalendo tunakukaribisha kwa ajili ya kuendeleza hili jukumu letu ambalo lengo kuu kila mwananchi, kila Mtanzania ajisikie vizuri kwa karibu na serikali ya awamu ya sita. Ukweli ni kwamba panapokuwa hakuna huduma kama hizi, athari ni kubwa, kwa sababu mwananchi anaweza kawa anakosea kwa sababu hajui wapi aende aweze kupata ushauri.
Maridhia Ngemela, M24 Online Media.